Kwa majina naitwa Matondo Kianda Rutonja, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe. Kwanza kabisa nampongeza mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyokiongoza chama na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yaani leo tulikuwa tunapata uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi imewasilishwa na kamisa wetu mkuu wa wilaya yetu ya Bukombe, Pascasi Muragiri. Taarifa hii imeainisha miradi yote ambayo Watanzania walikuwa wanatamani waione. Miradi yote iliyosomwa leo katika utekelezaji ni miradi ambayo Watanzania hususan katika jimbo la Bukombe walitamani waione. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kumbe kupitia miradi hii inakipa heshima Chama cha Mapinduzi kuendelea kuaminiwa na wananchi wote Tanzania nzima pamoja na hapa katika jimbo letu la Bukombe. Kwa kweli Watanzania huwa wanahitaji miradi, wanahitaji kuona kinachotakiwa kiwepo katika maeneo. Hivyo basi hatuna sababu kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyowakirimia Watanzania. Lakini pongezi zimwendee Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Bukombe, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Daktari Doto Mashaka Biteko, kwa kazi nzuri anazozifanya katika jimbo hili la Bukombe, hususan kuwasogezea wananchi hawa huduma na miradi ambayo inakamilika kwa muda. Hivyo basi viongozi hawa tuendelee kumwombea afya njema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili Mungu aendelee kumpa hekima na kumjaza afya njema ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Lakini tumwombee sana mbunge wa jimbo la Bukombe, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ili Mwenyezi Mungu ampe afya njema na aendelee kulitumikia taifa katika nafasi yake aliyotunukiwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa utekelezaji huu wa ilani ambao leo umesomwa, kwa kweli wananchi wa jimbo la Bukombe wanaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na watakipa ushindi mkubwa. Na watakipa ushindi mkubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapata kuwa na sababu zingine za vyama vingine kuweza kupata nafasi ndani ya eneo hili. Jimbo la Bukombe itabaki kuwa la kijani na jimbo la Bukombe itaendelea kuwa ni jimbo la Chama cha Mapinduzi.